Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa saa hizi ya, lakini pia tumshukuru na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa uhuru wa kuongea, lakini pia uhuru wa vyombo vya habari ya, lakini pia tuwashukuru na nyinyi waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi hapa ya. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutokeza kwenu, na nafikiri hapo tayari tumeshafungua kipindi, tuanze kuzungumza sasa. Bwana Ustazi, tuanze shughuli.
Well, nafikiri kitu kikubwa ni kuzungumzia Bongo Flava mahala ilipofikia na mafanikio ya wasanii wa Bongo Flava hapa Tanzania. Na napenda kuzungumza kitu ambacho watu wengi huwa waamini, lakini ndivyo lazima wataamini na lazima watakubali, kwa sababu hapa siku chache zilizopita Harmonize alizindua, si ndio, albamu yake ya tano mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho hakijawahi kutokea toka nchi hii ipate uhuru. Hakuna msanii wa Bongo Flava wa aina yoyote amewahi kuzindua album mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifupi ni kwamba huwa wanafanya show zao kwenye matamasha mbalimbali kama ya nini ya campaign, lakini kumwalika rais katika sehemu kama ile, serikali nzima jicho lao lilikuwa pale, iwe ni majeshi, chochote, usalama wa taifa, chochote, wabunge, sijui nini, wakuu wa mikoa, wote walikuwa ni pale. Kwa hiyo Harmonize ndio baba wa Bongo Flava, hakuna mwingine zaidi ya Harmonize. Kwa sababu gani nasema hivyo? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliposimama na kuzungumza pale katika ule ukumbi pale Mlimani City, akasema kwamba kutokana na Bongo Flava ilipofikia, ana hamu na anataka kuwa akiwa anasafiri asafiri na wasanii. Ina maana haya ni maamuzi ambayo rais aliyafanya baada ya kuona juhudi anazozifanya Harmonize na mpaka kumfikisha pale rais Mlimani City. Kwa hiyo Harmonize ndio baba wa Bongo Flava, hakuna mwingine. Na Harmonize ndio amesababisha matunda ya Bongo Flava. Nafikiri hawa vijana watazungumza kutokana na Bongo Flava ilipofikia na watu walivyoanza kujiamini kwa sababu ya Harmonize na kila kitu. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo, tufahamu ya kwamba Harmonize ni msanii bora, Harmonize ni msanii kwanza. Alafu kitu kingine ambacho nastaajabu, baadhi ya watu wakawa wanazungumza, kaimba nyimbo sijui amejiingiza kwenye siasa, anaimba nyimbo kumsifia rais. Kwanza Harmonize ni mzalendo. Uzalendo wake ni kumkubali rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu asiyemkubali rais wetu ni mpumbavu, ni mjinga. Lazima kwanza Harmonize ameonyesha upendo na uzalendo wa kumpenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kumwandikia nyimbo na kumtungia ni uzalendo, kwa sababu watu wamezoea kuimba mapenzi tu, kuimba mapenzi tu, lakini Harmonize ameanza kumzungumzia rais wetu jinsi anavyofanya kwa kuimba. Sio kwamba asimame sehemu aanze kusema jamani, rais kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Hapana. Harmonize kazungumzia mambo aliyoyafanya rais na anayoyafanya kwa kuimba ili watu waelewe. Kwa hiyo huo ni uzalendo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo wanaokata ni wapumbavu. Kwa hicho ndicho kimepelekea mpaka Mama Samia Suluhu Hassan akaamua kuipokea Bongo Flava. Yaani siku hiyo ndio Harmonize ameikabidhi Bongo Flava rasmi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Aliyeikabidhi Bongo Flava mziki wa Tanzania kwa rais ni Harmonize, hakuna mwingine.
Ya, na pia kwa kuendelea ndo tunaweza tukazungumzia kwenye hata upande wa views. Ujue watu wengi sana zamani ilikuwa wanaamini kwamba nyimbo ikishafikisha milioni 1 ndani ya masaa 24 maana yake nyimbo ndo imeenda. Kwa hiyo kama haijafikisha milioni 1 ndani ya masaa 24 inaonekana nyimbo haijaenda. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna wasanii wengi sana walikuwa wanakata tamaa ukija kwenye engo hiyo. Wanaona da, mimi sijafikisha milioni 1 na nini, mshanaelewa. Kwa hiyo Harmonize tunaweza tukasema ni msanii ambaye amewa inspire watu wengi, amewatia nguvu wasanii wenzake, na inaonekana kwamba mtu kumbe unawezekana ukatoka kwenye lebo fulani ukajipambania mwenyewe na ukasimama. Wasanii wengi walikuwa na uoga kwenye hicho kitu, na tumeona makundi mengi yaliyovunjika. Baada ya kuvunjika makundi, hakuna mtu ambaye ameweza kusimama yeye kama yeye. Tokea huko kina Black Bell, akina Park Lane, huko kina Sumari. Baada ya makundi kuvunjika, basi Kila mtu ameseparate. Kwa hiyo ndio maana tukaona bora tuite press conference kama hivi kwa ajili ya kuelezea mazuri ambayo ameyafanya Harmonize, kwa sababu sisi kama mashabiki kuna vitu huwa vinatuma sana tukiona mtu anambeza Harmonize, anaona kama Harmonize hana mchango wote kwenye Bongo Flava na nini vitu kama hivyo, wakati sisi tunaamini Harmonize ana mchango mkubwa sana kwenye Bongo Flava. Umeshaona? Ndio maana tukaona bora tuite press kama hivi tujaribu kubadilishana mawazo na ndugu waandishi hapa, kama kutakuwa kuna maswali na nini tutakuwa tunaulizana moja mbili tatu, umeshaelewa. Lakini point ya msingi ni kumsifia Harmonize, lakini pia ku appreciate ujio wa Mama Samia kwenye uzinduzi wa Harmonize, kwa sababu kuna watu nasikia wanasema Harmonize sio mtu wa kwanza bana, alianza Sugu. Hapana, Sugu alianza kama mwanasiasa, yani Sugu alimwalika rais kama mwanasiasa mwenzake, na walikuwa wanazindua kitabu, walikuwa hawazindui muziki, Walikuwa wanazindua kitabu, lakini Harmonize kazindua album na ni usiku, lakini bado hata hivyo Mama Samia akaweza kuheshimu Bongo Flava, akamtumia Harmonize kama mwakilishi kuwakilisha wasanii wengine pia, lakini ameweza kujitokeza usiku huo na tukaweza kufanya naye sherehe kwa pamoja.
Walikuwa wanazindua kitabu.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hiki kitu kisipite bure, ni lazima tuite press, tuongee na waandishi na tumpe mtu sifa zake kabla hajafa. Kipindi yuko hai hapa pajue kabisa kwamba kumbe kuna watu wananisifia, wanakubali movement ambazo mimi ninazifanya. Umeshaelewa bana. Kwa hiyo kwenye upande wa views pia wasanii wengi sana walikuwa wanateteleka kwenye engo hiyo bana. Na tunajua Harmonize alikuwa anawaambia kwamba bana watu wana boost views, lakini kuna watu kawa wanabisha kwamba bana boost, hakuna mtu anaweza kuboost views bana kwa sababu YouTube wanakulipa. Harmonize kuna nyimbo alitoa ndani ya masaa kadhaa tukafika milioni 2. Watu wakaongea sana, ah, haiwezekani bana, haiwezekani, itakuwa imeboost. Kwa hiyo amekuja ku prove wrong kwenye engo tofauti tofauti kwamba bana muziki inawezekana mtu ukaweza kutoboa bila hata lebo, lakini pia unaweza usifike milioni 1 ndani ya masaa 24 lakini ukawa msanii mzuri. Umeshanielewa bana. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo pia yametu impress sisi tuwaite nyinyi tuweze kuongea na nyinyi kama waandishi na yafike huko wajue kabisa kwamba Harmonize ana watu na kuna watu ambao wanampambania na wanamsifia kabla hajafa hapa hapa kipindi watoto tuko hai. Umeshaelewa bana. Yeah.
Jamani, habari. Mimi kwanza niseme tu asanteni sana kwa kuweza kujitokeza hapa, maanake sio kila mtu anaweza akaita media na ikaja. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa upendo wenu, lakini pia tuwashukuru Watanzania na duniani kote kwa kuweza kuendelea kufuatilia kwa vile vitu ambavyo tunakuwa sisi tunavifanya. Mimi niseme tu leo tumekuja kudhihirisha umahiri wa Harmonize. Na mimi leo Harmonize nambatiza jina. Harmonize ni mwanaharakati Harmonize ni mwanamapinduzi.
kabisa.
Yaani kama kuna mtu amekuja kuwakomboa wasanii wa Bongo Flava, kuwapa uhuru, kuwatoa katika utumwa, ni Harmonize. Amewatoa watu katika utumwa. Harmonize tunamfananisha na Che Guevara, wanaharakati hao, tunamfananisha na Nelson Mandela hayati, Mungu amlaze mahali pema peponi. Walipambana wakaumia ili raia waweze kuwa huru na wafanye shughuli zao kwa amani. Mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Mugabe, wote hawa ni wanaharakati ambao waliumia wakapoteza kila kitu. Lengo lao ilikuwa ni kuhakikisha raia wao wanapata amani. Sasa mziki wa Bongo Flava ulikuwa hauna amani, sawa na enzi za utumwa. Yaani mziki wa Bongo Flava una Kalpita. Kalpita mnamjua? Kwenye zama zile za ukoloni, ambaye alikuwa anasainisha watu mikataba ya ulaghai. Kwa mziki wa Bongo Flava nao una Kalpita. Sasa Harmonize yeye alikuja kupambana na hawa wakoloni ambao wameufanya mziki wa Bongo Flava kuwa kama wa kwao, wakawafanya watu kuwa waoga. Akipandisha wimbo Kalpita, huyu msanii mwingine hawezi kupandisha. Unasubiri kwanza huyo mkoloni wimbo wake uishe utamu, na wewe ndio uje upandishe wimbo wako. Mtu wa kwanza kuwaaminisha watu kwamba huyo Diamond, huyo Alikiba, huyo si nani anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha hapo hapo, mtu wa kwanza ni Harmonize. Na ndio maana tunasema Harmonize ni mkombozi. Hakuna mtu alikuwa anaweza kupandisha wimbo wake juu ya wimbo wa Harmonize ama wimbo juu ya nyimbo za WCB huko Kings Music. Wale wakubwa, wasanii wakubwa wote walikuwa wakitoa wimbo, nyinyi wengine mnasubiri. Harmonize ndo ameanza kudhihirisha watu kwamba acheni uoga.
Huyu anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha wimbo na tukaenda sawasawa. Mkombozi wa Bongo Flava ameitoa kimasomaso Bongo Flava ni Harmonize. Nyinyi mtakuwa mashuhuda. Leo hii tunavyozungumza, msanii ambaye bado huwezi kumweka katika level za kina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Rayvanny, namzungumzia hapa Ibra. Level ya Ibra ulikuwa huwezi kupandisha, usubiri Diamond apandishe atoe wimbo na wewe utoe wimbo. Alikiba hapo ametoa wimbo, Rayvanny ametoa wimbo, alafu msanii kama Ibra aje apandishe wimbo. Ni Harmonize ambaye ameonyesha huo uthubutu, na baada ya Harmonize kuonyesha huo uthubutu ndio wengine wameiga sasa hivi na wao wanapandisha nyimbo. Tulikuwa tumezoea jamani, trending zinashikwa na WCB peke yao, lazima tuwe wawazi. Mziki ulikuwa huko WCB, ukimwongelesha mtu yoyote anakwambia ah, we toka unapiga kelele, mziki uko WCB bwana. Lakini sasa hivi unaona kabisa Marioo anatoa wimbo, WCB wanatoa, Marioo anatoa, Harmonize anatoa, Rayvanny anatoa, wakina Kusa, wakina Jay Melody wote wanatoa. Huu ni ukombozi mkubwa sana wa Bongo Flava ambao Harmonize ameufanya. Leo hii msanii kama Ibra ameweza kukaa on trending zaidi ya mwezi na ndio ameweka rekodi, ndio msanii ambaye ameweka rekodi Ibra kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja plus. Mnitajie msanii ambaye amekaa on trending zaidi ya Ibra na wimbo wake wa Dharau. Ilikuwa hicho kitu hakiwezekani. Msanii kama Ibra kukaa on trending, kutoa wimbo ukae on trending zaidi ya mwezi na haiwezekani. Huyo Diamond ni mkubwa, Rayvanny ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja. Na mnitajie.
Samahani kidogo, huyo wa mwanzo uliomtaja alikuwa mkubwa, si kwamba ni mkubwa, alikuwa.
Kumradhi. Umeona? Kwa hiyo hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi. Na leo msanii kama Ibra ameweza kuja ku take over, amekaa on trending mwezi plus. Huwezi ukazungumzia wimbo bora ukaacha kuzungumzia Dharau. Kwangu mimi one of the best song 2024, Dharau ipo, kama sio namba moja, namba mbili. Haya yote ameyatengeneza Harmonize. Leo hii mimi nawaambieni hawa wasanii wengine wa upande wa pili sasa hivi wakiona Harmonize ametoa wimbo au Ibra ametoa wimbo, wanasikilizia kwanza, wanaulizana, katoa yeye, katoa, tusubiri kwanza, na wao wanasubiri. Ni mapinduzi makubwa jamani.